الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وصحابته المنتجبين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 30 aya ya 21 anatuambia, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Tumekutana leo kwa ajili ya nikah za ndugu zetu, na katika mnasaba kama huu lililo muhimu ni kuzungumza juu ya mwongozo wa dini yetu juu ya nikah. Taban hatuwezi kuzungumza tukamaliza yote ambayo yangefaa kuzungumzwa katika majlis kama hii, lakini yale machache tutakayopata nafasi insha Allah tutajaribu kuyazungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ambayo nimesoma sasa hivi atuambia kwamba wa min ayatihi, na katika dalili zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa yuko yeye na yeye ndiye muumba. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Dalili katika jumla ya dalili za Mwenyezi Mungu ni vile kuwaumbia nyinyi kutokana na nyinyi wenzenu. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba hii peke yake ni dalili ya kutuumbia sisi kutokana na jinsi yetu, from our own selves, akatuumbia partners wenzetu ambao tutashirikiana nao, na akatuambia katika kushirikiana nao hao, lengo la kuwaunganisha nyinyi, lengo la kumuunganisha mwanamume na mwanamke na mwanamke na mwanamume, kaweka litaskunu ilaiha, ili mpate sakina kwao, mpate utulivu kwao, mpate tranquility kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akaweka baina yenu nyinyi mapenzi na rehma. Inna fi dhalika, hakika katika hilo, la ayatin, mna dalili, liqaumin, kwa watu, yatafakkarun, wanaofikiri. Sasa ukikaa wewe, Mwenyezi Mungu ataka ufikiri kwa nini kumuumba mwanamke vile alivyomuumba na akakuumba wewe mwanamume vile alivyokuumba, kisha akakufanya wewe huwezi kukamilika bila ya kumpata mwanamke, Na mwanamke hawezi kukamilika bila ya kukupata wewe. Na akaifanya jamii, society, haijengeki bila ya wewe mwanamume na yeye mwanamke kuungana. Na si kuungana tu, kuungana kwenyewe lazima kuweko na sakina, kuweko na utulivu, kwa sababu kama hakuna utulivu baina ya mume na mke, hakutakuweko na utulivu katika jamii, katika society. Linalotendeka ndani ya nyumba moja linaathiri society yote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza hapa kwamba ili papatikane sakina, na sakina wewe mwanamume utaipata kwa mwanamke. Mwanamke ukipata mwanamke kama tutakavyoeleza inavyotakikana katika sharia, ndio utapata utulivu. Labda hapa kidogo niwaeleze kisa kimoja ambacho chaweza kutusaidia katika kuelewa hili. Yasemekana kwamba alikuweko shekhe mmoja, alikuwa mzuri sana wa kuzungumza katika mimbar. Akipanda yeye kwenye mimbar, watu wote hufurahi, na wakisikia yeye atazungumza juu ya mimbar, watu wote watakimbia kwenda kumsikiliza, na wakitoka watu wote watakuwa wamsifu yeye, kwa yeye ni mzungumzaji mzuri. Mke wake yule shekhe siku hiyo akawaita wale watu, akawaambia, mbona nyinyi kila siku nawasikia mwamsifu shekhe wenu tu, mimi siwasikii mkinitaja. Nyinyi hamjui kama huyu shekhe wenu bila ya mimi hawezi kuzungumza vizuri namna anavyozungumza, mpaka nimfundishe mimi kisha ndio apande kwenye mimbar aseme maneno yake. Kama mimi sikumfisha ile khutba yake au majlisi yake, basi siku ile hawezi kusoma majlis, hawezi kusoma khutba yote. Kama ilivyo desturi yetu katika hizi male dominated societies, watu wakasema huyu mwanamke asema nini? Shekhe afundishwa na yeye. Kwa hivyo mwanamke akatupa challenge siku hiyo, akamwambia, mwataka safari hii nisimsomeshe? Watu wakamwambia usimsomeshe, tuone itakuwa nini. Akamwambia basi angalieni mimi simsomeshe. Basi kangojewa mpaka siku ile majlis, shekhe akipanda juu ya mimbar akazungumza maneno kichwa chini miguu juu. Watu wamwangalia shekhe, vipi leo? Maneno ovyo ovyo. Wakitoka wakaanza kusema kweli yule mwanamke amesema kweli. Wakamwendea akamwambia, vipi imekuwa leo shekhe? Alikuwa ovyo kabisa. Akamwambia, si nimeambia mimi, bila mimi kumsomesha shekhe wenu hawezi kusema maneno yale. Basi wakamwambia, sasa wewe hivyo unamsomesha shekhe? Akasema ndio, mimi vitabu ni vyake yeye mwenyewe shekhe, elimu ni yake yeye mwenyewe, lakini kila siku kabla ya yeye kuja kwenye mimbar huko, mimi huchukua kinu nikakipindua kile kinu, ikawa ndio mimbar yake, nikampa na mchi akakamata, ndio ile bakora yake, nikampa na kipepeo ikawa ndio kitabu chake. Akafanya rehearsal yale atakayoyazungumza juu ya mimbar. Kwa hivyo akisoma, ikawa mimi nampa moyo na kumpiga gelegele na hoihoi kumuonesha kwa kuwasomesha vizuri. Kwa hivyo akiondoka pale, huondoka akawa na bashasha, asikia raha yule mume wangu. Lakini mliponiambia kwamba nisimsomeshe, alipokuja kupanda akianza tu ile bismillah, nikamwambia sauti kama punda, alhamdulillah, basi tena amvunja vunja mpaka yule shekhe akili ikakorogeka.
Akija juu ya mimbar akawa akishika kitabu haoni kinachosoma, bibi amekasirika. Kwa hivyo mke ndiye anayekupa wewe utulivu. Mwenyezi Mungu asema litaskunu ilaiha, ni yule anayekupa wewe utulivu. Na ni mke gani atakayekupa wewe utulivu? Ni yule mke ambaye ameinukia katika dini. Mke ambaye atainukia katika dini, akainukia na mafunzo ya dini. Na ninaposema dini sikusudii kuswali tu na kufunga. Aelewe Uislamu kwa jumla wamtazamia nini, na yeye kwa upande wake apate mume ambaye yumo katika dini, ndipo itakapopatikana sakina katika family. Na ndiyo sababu hii tukaekewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam na maaima, tuambiwa mtu akioa anaoa kwa sababu moja katika sababu nne. Unaoa kwa kuangalia nasabu ya yule unayemuoa au anayekuoa, ancestry. Unaangalia anatoka katika mlango gani, katika nyumba gani. Hiyo ni moja. Au unaoa kwa ajili ya uzuri, unamtazama, is she beautiful, is he handsome? Unaangalia uzuri, physical beauty na physical handsomeness. Sababu nyingine, mtu anaposwa, mimi yule simtaki, hana hata sura. Au unaoa kwa sababu ya mali, ama wewe umeoa nyumba ambayo kuna mali, au wao wamekukubali wewe mume kwa sababu watoka katika nyumba yenye mali. Ya tatu hiyo. Ya nne, unaoa kwa sababu ya dini. Nasab, uzuri, mali au dini. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kuchagua ni hiyo ya mwisho ya dini. Ikiweko hii na zikaweko hizo nyingine zitasaidia, lakini zikaweko hizo nyingine ikawa hakuna ile ya dini, hapatakuwa na yule kudumu, kwa sababu vitu vingine vyote hivi ni vya muda. Ukioa kwa sababu ya uzuri ndicho kilichokuvuta wewe, kesho akiungua uzuri ukipotea, utakuwa hakuna kitu cha kukuweka wewe pale. Hali kadhalika na mengine. Lakini ukioa kwa sababu ya dini au ukiolewa kwa sababu ya dini, patapatikana ile sakina, kwa sababu mafunzo ya dini yatakuwa yamemfundisha mume wajibu wake na mke wajibu wake. Kwa hivyo itakuwa imewafundisha kila mmoja nini wajibu wake kwa mwenzake. Lakini kama hawana maarifa yoyote ya dini wala misingi ya dini, watakwenda azima mila na desturi za wasiokuwa Waislamu kama tunavyofanya siku hizi. Zile ndizo zitakazokuwa ni kiongozi chetu. Yanayofanywa na wazungu ndio na sisi yatakuwa yardstick yetu, ndipo tutakavyokwenda. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akikujia yule ambaye umeridhika na dini yake, Fazawijuhu, muoze. Kama hukufanya hivyo, takun fitna wa fasadun fil ardh, kutaingia fitna na uharibifu katika nchi, kwa sababu nyumba itakuwa haina sakina, haina masikilizano, na kwa sababu haina masikilizano, jamii ile, wale watoto watakaozaliwa katika ndoa ile watakuwa hawana masikilizano, hawana suluki nzuri, hawana tabia nzuri, hawana wa kuwatazama. Kwa hivyo jamii itaharibika, ndio itakuwa imeingia fitna na fasadi. Kwa hivyo kwamba msingi uwe ni wa dini. Hilo ni kwa upande wanaochaguana, lakini utapatikana wapi msingi wa dini? Atapatikana wapi mvulana mwenye dini na msichana mwenye dini kama community yenyewe haishughuliki na dini? Watoto hawa watainukia vipi ikiwa community haikushughulika na kuwatengenezea watoto dini? Huyu kesho akifika daraja ya kutaka kuoa, mwenzake akifika daraja ya kutaka kuolewa, hana lolote analojua katika misingi ya dini, utapata nini? Utapata ndoa za muda, watu wataoana leo, kesho kutwa utasikia friction, talaka. Kwa hivyo bila ya sisi kuanza tangu udogoni watoto tukawakuza. Leo sisi wakubwa zetu sisi, wazee wetu sisi, twawaona wameoa, wamekaa na wake zao mpaka wamefariki, kila mmoja amemhitimisha mwenziwe. Hakukuwa na incidence kubwa ya talaka kama ambavyo iko sasa. Na sasa maana si kwetu tu, kote watu wa dini nyingine ambao haituhusu, lakini Waislamu wa madhehebu yote sasa hivi ndilo tatizo, makabila yote, mataifa yote Waislamu, matatizo ni haya, kwa sababu tumeacha ule msingi ambao ndio kipimo cha kuungana watu, na yale yametokea kwa sababu sisi hatukuwalea watoto wetu jinsi tulivyolelewa sisi. Kila mmoja katika sisi ambaye ni mzazi akumbuke yeye alivyokuwa akilelewa na babake na mamake. Je, yeye amemlea mtoto wake kama alivyofanyiwa yeye? Na wakiweko ambao wamefanya hivyo watakuwa ni chache sana. Sasa inapokuja watu kuungana, watu waungana, utampata mtoto ambaye ameinukia kwenye dini, ameoa au ameozwa, mtoto ambaye hakuinukia kwenye dini. Moja kwa moja conflicts zaanza. Kwa hivyo hili ni tatizo, si tatizo la mume na mke, ni tatizo la society nzima. Na mimi nachukua fursa hii hapa kuzungumza na viongozi wa community, walipe uzito mkubwa jambo hili, kuangalia vipi tutaweza kurudisha katika society yetu dini iwe ndiyo inaongoza maisha ya vijana. Ikiwa hatufanyi hivyo, basi ule mustakbal wa society hii ni mbaya sana. Utakuwa kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, ni fitnatun wa fasadun fil ardh. Sasa tukimaliza hapo, tukija katika uhusiano wa mume na mke, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya pili aya ya 107 Ametupa vizuri sana 187. Ametupa maneno madogo kidogo sana, lakini yanatupa umuhimu wa uhusiano wa mume na mke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Hun, wao wanawake, libasul lakum, ni vazi lenu, wa antum, na nyinyi wanaume, libasul lahun, ni vazi lao. Yani wewe mume ni vazi la mke na mke ni vazi lako. Kwa hivyo wewe na mke mvaane, si wewe umvae mke au mke akuvae wewe. Ni mvaane, wewe umvae na yeye akuvae. Sasa vazi ni nini? Vazi ni lile ambalo la kustiri wewe, la kupa stara, la kupa privacy. Kwa hivyo wewe na mke wako lazima mu maintain ile privacy, muwe mmeingiliana, kwa sababu wewe kwa kuoa katika nyumba fulani utayajua ya nyumba ile, kama ambavyo yeye kwa kuolewa katika nyumba fulani atayajua ya nyumba ile ambayo kama si ndoa msingejua yanayopita ndani ya nyumba. Kwa hivyo sasa wewe ukishaoa au ukiolewa, umeshakuwa wewe ni sehemu ya nyumba ile ambayo umeungana nayo, kama ulivyokuwa sehemu ya nyumba yenu tangu mwanzo. Kwa hivyo vile unavyostiri ya nyumba yenu ndivyo unavyohitajiwa kuyastiri ya nyumba yao. Vile ambavyo umevaana na wazazi wako, ikiwa wewe ni mume au ni mke, ndivyo uvaane na wazazi wa mwenzako, muingiliane na muwe kitu kimoja. Sasa tukirudia tena, hayo yaja kwa misingi ya dini. Ni ukiwa wewe una mafunzo ya dini ndipo unaweza kumheshimu mzazi wa mwenzako kama unavyomheshimu mzazi wako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wakati mmoja kuambia masahaba kwamba msiwatukane wazazi wenu. Na kwa siku zile masahaba wakaona ajabu baada ya kusikia mambo yote yaliyosemwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo yaliyosemwa katika Quran, kweli yawezekana mtu kumtukana mzazi wake? Wakamwambia, ya Rasulullah, na vipi mtu atamtukana mzazi wake? Akamwambia, atamtukana mzazi wake kwa kumtukana mzazi wa mwenzake. Akimtukana mzazi wa mwenzake, yule aliyetukaniwa mzazi wake atamtukana mzazi wake. Kwa hivyo yeye itakuwa sababu ya mzazi wake kutukanwa kwa sababu yeye amemtukana mzazi wa mwenzake. Kwa hivyo yeye amemtukana mzazi wake. Miane. Mtajuana mengi kwa kuingiliana, lazima yastiriwe. Isiwe ni mambo mkigombana kidogo mambo yote yako nje, itakuwa hakuna ile mutual respect na itakuwa hakuna ile mutual privacy. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Nguo ndiyo inakuhifadhi, nguo ndiyo inakupa joto joto, vuguvugu lile. Na katika family vile vile kwahitajiwa kuweko na vuguvugu la mapenzi. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, bainakum, akajalia baina yenu nyinyi wengi. Katika Kiarabu kuna Pronoun ya kitu kimoja, kuna ya vitu viwili, kuna na zaidi ya vitu viwili. Hii iliyotumiwa ni ya zaidi ya vitu viwili, si bainakuma, si baina ya mume na mke. Mapenzi ni bainakum, ni nyinyi mpendane, wewe na mke wako na watoto wako na wazee wake na wazee wako, nyote muwe ni kitu kimoja, mshikamane. Sasa pale ndipo mtakapokuwa mmejenga msingi mzuri wa jamii yetu ya Kiislamu. Na taban Uislamu umeweka vile vile kwamba binadamu, kama Waswahili wasemavyo, kata na nzio na mtungi, kata kila siku yapita pale penye mtungi, lakini kuna siku hukosa kuingia sawasawa ikagonga. Na watu wanaokaa pamoja lazima mengine hutokea tokea migongano, na mara nyingi matatizo, mara nyingi, sio mara zote, lakini mara nyingi sana tatizo la nyumba tokana na mume. Wanawake si sana. Sisi wanaume mahodari sana wa kuwalaumu wanawake, lakini tumezungumza hapa Ramadhani namna tunavyoamini kwamba mke ukishamweka, ukamwekea video, ukamwekea na TV, ukamwekea na gari, shopping basket, ukamwachia na pesa, basi atosheka. Wewe mwenyewe na ukaenda mabarazani, ukirudi saa 8 za usiku ndio yeye, manake masmini yameshakauka, malipstiki yameshakuwa pale na nini. Wewe wataraji yeye kama mtumwa wako, manake akae kungojee, ukija wewe ukimgusa ainuke, ambao si Uislamu ule. Lakini wewe utamlaumu yeye finally kwamba matatizo yako kwake yeye. Wewe hufikiri kwa yule ni mwenzako ambaye amekaa tangu jioni amejiandaa kukungojea wewe. Wewe saa zote manake mwambia sasa, kama mimi sikushughulika mambo kama haya tutakula nini? Kama mimi sikwenda katika social gatherings hizi, sikwenda night clubs hizi, mambo business zote zafanywa kule, kisha utakwenda utakula nini? Exaggeration taban, sote twajua kwamba yes, wataka social contacts, lakini not at the expense of your house. Sasa mara nyingi matatizo yaja upande kwetu, na wao huja wakati mwingine binadamu wakaripuka. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 4 aya ya 19 atuambia waashiruhunna bil ma'ruf, muingiliane nao wake zenu kwa wema, kwa maarufu, yani muingiliane nao kwa wema. Fa in karihtumuhunna, ikitokea kitu kwao ambacho nyinyi mkiona pengine hamkipendi, mnakichukia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yaweza kutokea mambo kama hayo. Yakitokea, wewe usiangalie lile lilokuudhi tu, fikiria na mazuri yake. Fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allah fihi khairan kathira, huenda mkachukia kitu ikawa ndani yake mna kheri kubwa lao mtavumilia. Kwa hivyo inapotokea misukosuko kama hii, sio mara kwa mara wewe uripuke, yataka uwe na uvumilivu, na mume zaidi kuliko mke. Na ndio maumbile, ndio ipo tofauti ya mume na mwanamke. Mume zaidi ndiye ambaye ahitajiwa. Ni desturi ya mwanamke kuripuka kwa urahisi, lakini si desturi ya mwanamume kuripuka kwa urahisi. Kwa hivyo sio akiripuka yeye na wewe waripuka. Yeye wewe kama mume wataka uwe na uvumilivu zaidi. Kwa hivyo kwa ufupi, hatuna muda mrefu, wakati nilopewa umekwisha kwa hakika. Kwa ufupi ni kwamba katika kuoana yataka mume na mke wajue waoana, si mume Kumuoa mke au mke kuolewa na mume si one way traffic, ni dual carriage way. Wewe waoa na yeye aolewa, mumeoana, ndilo jambo muhimu. Na mume kama vazi, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Mvaane sio wewe na yeye tu, mvaane na wazazi wenu. Na hapa ndipo penye matatizo. Wakati mwingine, mara nyingi utagundua mume na mke hawana matatizo, lao watu wao peke yao hawana matatizo. Wakati mwingine na wazee nasi twaingia mno, in-laws. Mara nyingi ugomvi utakuta umefana zaidi, walioufanisha ni in-laws kuliko kuwa ni wao wenyewe mume na mke kugombana. Kwa hivyo, lakini msingi wa yote haya ni ule ule wa dini. Kama society yetu itarudi ijengwe juu ya msingi wa dini kama ilivyokuwa zamani, matatizo haya tunayoyaona tukasherekea, na Mungu asijalie yatokee hawa, lakini tukasherekea leo, kesho kutwa ukasikia wale mabwana harusi walioozwa jana tayari wameshagombana, sababu msingi wa dini. Kwa hivyo wakati ambao twakabiliana na matatizo haya sasa, tujue njia ya pekee ya kuyaondoa ni turudi kama tulivyokuwa zamani, watu waanze kuinukia tangu wakiinukia, wainukie na dini. Kwa hivyo ni juu ya viongozi kuhakikisha kwamba dini imetiliwa nguvu katika society yetu, otherwise itakuwa ni kama tulivyoambiwa, takun fitnatun wa fasadun fil ardh, itakuwa ni fitna na uharibifu katika ardhi. Nadhani yatosha haya kwa leo. Inshallah tukipata fursa siku nyingine tutazungumza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.